Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Hallelujah. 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 To God be the glory for the great things he's done. Hallelujah.
Tunamshukuru Bwana Yesu, apewe utukufu, sifa na utukufu kwa mema yake.
For this is a day in which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Hii ni siku Bwana ameiumba, tushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesens na Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And hallelujah, we're going to go right to our lesson.
Tunaenda kwenye somo letu,
In tune with God.
kuwa sambamba na Mungu.
Being in tune with God.
Kuwa sambamba na Mungu.
And being in tune with God, it's like a musical term
Yaani ni kama neno la unapokuwa unatengeneza mziki
with a musical pitch.
na kiwango na sauti na jinsi mziki unapoenda kusikilizika vizuri.
Hallelujah. And where you are adjusting a guitar, where you're adjusting a piano to a certain frequency.
Unakuwa unarekebisha gitaa, unarekebisha kinanda ili ile sauti isikike vizuri ya kupendeza.
To be in tune with something
Kuwa sambamba na kitu fulani au mtu fulani
or someone is to attempt and to, hallelujah, and appreciation to someone or something.
ni kuweza kushukuru kwa ajili ya kitu fulani, kuthamini kitu fulani au mtu fulani.
And us being in tune with the Lord Jesus,
Na sisi kuwa sambamba na Bwana Yesu,
our attention is to the Lord. We look into the hills from which cometh our help, our help coming from the Lord.
tunaangalia mlimani ambako msaada wetu unatoka kwa Bwana,
And our appreciation is how he died on Calvary for the sins of the world, your sins and mine.
na tunashukuru, tunathamini kifo chake cha msalaba wa Calvary,
And he saved us through the washing and the regeneration of the Holy Ghost.
na alituokoa kwa ajili ya utakaso wa Roho Mtakatifu.
So God, I appreciate, oh God, for my sins have been washed away. Hallelujah.
Nashukuru Mungu kwamba dhambi zangu zimesafishwa
And we have, hallelujah, and we have the promise of eternal life.
na tuna ahadi ya uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
And not just the promise of eternal life, we are heirs with Christ.
Yaani sisi ni wa urithi na Yesu Kristo.
Yes, and we have an inheritance among them that are sanctified.
Amen. Na tuna urithi katika wale waliotakaswa.
So we show our appreciation and shouting hallelujah and giving God the glory for the great things he's done.
Tunaonyesha shukrani yetu kwa kusema, kwa kuimba haleluya kwa kile Bwana alichokifanya.
Amen.
Amen.
Showing our appreciation to someone or something. We showing our appreciation to the Lord.
Tunaonyesha shukrani yetu kwa Bwana
Understanding or correcting with them.
tukielewa na kuwa makini nao,
Understanding what I mean is understanding what the will of the Lord is and his purpose, hallelujah, and that he had for his people.
kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini kwa watu wake.
You talk about synonyms of being in tune, hallelujah.
Tunaelewa kwamba kuwa sambamba,
To be harmonious,
kuwa kitu kimoja,
to be agreeable,
kukubalika
hallelujah, compatible depending on the content.
kulingana na kitu.
We're compatible contending, depending on the content. Who are we to instruct God, but we have the mind of Christ.
Neno la Mungu linasema sisi ni nani kumwelekeza Bwana, lakini tuna ufahamu wa Kristo.
Compatible to the point that we walk in the Spirit, that we don't fulfill the lust of it. We walk in the Holy Ghost.
Yaani kutembea, tunavyotembea na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu,
Having the Spirit of God in us.
tukiwa na Roho wa Kristo ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So being agreeable with God, being on one accord with God, harmonious.
Kuwa wamoja na Bwana.
Amen.
Amen.
And can also be expressed as being in agreement, in step, on one accord.
Kuwa wamoja na Bwana.
Amen.
Amen.
We got to be on one accord with the Lord.
Inapaswa tukuwa wamoja na Bwana,
So that's being in tune, but staying tuned.
kukaa katika usambamba Kama gari ikiwa linaenda vizuri,
Like an automobile. You got to keep that car tuned, well tuned, well maintenance.
ni vizuri uweke gari hiyo iwekwe vizuri, iwekwe katika ukarabati mzuri ili iweze kwenda vizuri.
And in the process, it's going to work for you and you're going to work for it. Amen.
Na katika njia hiyo itakutendea kazi vizuri na wewe utaweza kushughulika nayo vizuri.
And your constant maintenance or basic maintenance or the needs to keep it running, and then it rewards you, hallelujah, with getting you to wherever you have to go. It's a convenience and it's a blessing that you'll be able to walk out your door, turn on your car, and drive wherever you have to go instead of walk.
Ni baraka, itakuhudumia vizuri ukiwa unataka kwenda sehemu moja kwenda nyingine, itakufikisha unapotaka kwenda.
Amen.
Amen.
That car is in tune.
Gari hiyo iko sambamba, injini hiyo inafanya kazi vizuri,
That engine is running good. But if it's not in tune, it'll begin to drag.
lakini kama haiko sambamba itakuwa na zimazima na kusumbua barabarani.
It may even cut off in traffic. You go out the door to start it, and you don't. You hear click, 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 click. It's not moving nowhere.
Kiwasha utasikia inasumbua, haitakufikisha kokote.
And that's why we have to be in tune with the Lord.
Ndio maana inabidi kuwa sambamba na Bwana.
Amen.
Amen.
Be in tune with him through the Holy Ghost.
Kuwa sambamba naye kupitia Roho Mtakatifu.
Understanding what the will of the Lord is.
Kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini.
Walking in the power of the Holy Ghost.
Kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Walking in the Spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
Kutembea katika Roho tusitimize tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
Stay in tune means to, hallelujah, to remain attentive
Kuwa sambamba ni kuwa makini,
or observe
kuangalia,
and wait for more information
kusubiria taarifa zaidi,
or
continue, au uendelevu
continuation of a topic,
wa kichwa cha habari fulani,
often regarding something that will be revealed
mara nyingi kuhusiana na kitu ambacho kitafunuliwa
or discussed later.
au kuzungumziwa baadaye.
Amen.
Amen.
Being in tune, hallelujah, being attentive, being watchful, being ready, observing, which God tells us to observe all his commandments and all these things that he commands us to do.
Kuwa makini, kuwa tayari, kuangalia ambazo Bwana ameshatuambia tuwe makini na amri zake.
Amen.
Amen.
And to observe, and the word of God tells us to do diligent to make your calling and election sure. Do diligent.
Neno la Mungu limetuambia tuwe makini, tuwe na bidii kuhakikisha tuwe sawa, tufanye kazi yetu.
Be on your job. Whatever God called you to be and to do, you be ready.
Chochote Bwana alichotuitia tuwe tayari.
Be you also ready, because you don't know when the Son of Man is coming.
Tuwe tayari, hatujui mwana wa Mungu, mwana wa Adamu atarudi lini, yaani Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And waiting for more information and continuations of topics.
Kisubiria uendelevu wa topic.
More information, a rhema word from the Lord.
Neno la rima kutoka kwa Bwana,
A word of revelation from the Lord.
neno la ufunuo kutoka kwa Bwana,
As miracles and wonders are still being manifested.
jinsi miujiza inavyoonekana.
The prophecy of the Lord is being unfolded, but in his church, there are gifts and miracles and wonders are being manifest every day, but you don't think or you don't hear any good news from concerning the church.
Unakuwa usikii taarifa njema wakati mwingine kuhusiana na kanisa,
But the enemy is always putting up something negative and putting everybody in the church under that category.
kwa sababu adui mara nyingi anatangaza habari za walioanguka katika kanisa, kuwaweka Wakristo wote kwenye kundi moja.
The devil is a liar. The devil is a liar. Amen.
Adui ni muongo, shetani ni muongo siku zote.
Whatever God has and whatever he creates is good.
Chochote alichoumba Bwana ni chema.
The only time it don't turn out to be good is when man corrupts it.
Pale ambapo kinakuwa sio chema,
Man perverts, like he pervert the gospel.
kwamba mwanadamu anapokingeusha Injili, inabidi tusimame imara dhidi ya upuuzi huo, tusimame imara pamoja na Yesu Kristo,
We're going to stand against that foolishness. We're going to make a stand for Jesus. We're going to stand for holiness.
tusimamie utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
The people perish for lack of knowledge, for lack of wisdom.
Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa hekima.
Get wisdom. Get an understanding as what the will of the Lord is.
Tupate uelewa na ufahamu kwamba mapenzi ya Mungu ni nini.
Get in tune with Jesus.
Kuwa wamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Fasting, praying, seeking God's face.
Kufunga, kuomba, kutafuta uso wa Bwana.
Hallelujah. Living holy.
Haleluya. Kuishi kwa utakatifu.
Living a sanctified life, separate from the world.
Kuishi maisha ya utakaso, kujitenga na ulimwengu.
That's how you get in tune with God. That's how God not only walk with you, he'll be in you.
Ndivyo Bwana atatembea na wewe na atakuwa ndani yako.
The Spirit of God will make his abode in you.
Roho wa Bwana atakaa ndani yako.
Christ in you, the hope of glory, whom we preach
Kristo ndani yako, tumaini la utakatifu,
and warn every man.
ambaye anamuonya kila mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's get in tune with God.
Tuwe sambamba na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Contribution to hallelujah, and continuation of topics. What topic? The Word of God.
Mwendelevu wa kichwa cha habari ambacho ni nini cha muhimu?
How to walk right.
Neno la Bwana. Jinsi ya kutembea sawasawa, kuongea sawasawa, kuishi sawasawa, kuomba sawasawa.
How to talk right. How to live right. How to pray right. Amen.
Amen.
God has given us his saints, given his children, given his people instruction on how to be holy.
Bwana ametupa maelekezo jinsi ya kuishi, kuenenda kwa utakatifu.
For it is written, be ye holy, for I am holy.
Kwa maana imeandikwa, iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu.
It is written.
Imeandikwa.
Amen.
Amen.
Topics that regarding some things that will be revealed or discussed later.
Kichwa cha habari ambacho kitazungumziwa baadaye au kitakachofunuliwa.
And what topics? The things that are going on today. These are the last days.
Vichwa gani, habari gani, kwamba mambo yanayoendelea siku hizi za mwisho, kwamba siku hizi za mwisho, hizi ni nyakati za uovu, za hatari.
These are perilous times. We have a perverse generation, an untoward generation,
Tuna kizazi kilichopotea, kinachoangamia,
full of wickedness and witchcraft that's all around us.
kimejaa uovu na uasi na uchawi wa kila aina.
This is not doom and gloom for the saints,
Hii siyo taarifa ya kukatisha tamaa watakatifu,
but it's doom and gloom and a curse for all those that don't know God and don't have the Holy Ghost.
bali ni kuwapa onyo wale ambao hawamfuati Yesu Kristo na hawana Roho Mtakatifu.
And that's why we're trying to compel men to come unto the house of the Lord, come to the Lord to be saved.
Ndio maana tunawahimiza watu waje kwa Bwana waokolewe,
To go out in all the world and preach the gospel to every creature.
huenda ulimwenguni kote watu wahubiri Injili,
Amen. Acts 2:38 say, what repentance and water baptism in Jesus' name, being filled with the Holy Ghost.
yaani wabatizwe kwa jina la Yesu na wajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God ain't playing.
Bwana hana utani.
God is real.
Bwana ni Mungu na ni mkweli.
And the things that are going on in the world today, nations against nations, kingdom against kingdom, you hear about war every day. You hear about shortages and a whole lot of things that are going on right now. We got to make sure that we have eyes that we can see and ears that we can hear.
Kwa mambo yanayoendelea siku za mwisho, maasi mbalimbali, maovu mbalimbali, majanga mbalimbali, inabidi tuwe makini, tuwe na macho na masikio ya kusikia.
And having eyes that we can see spiritually and ears that we can hear spiritually, we be in tune with God.
Kwa kuwa na macho na masikio hayo, tutakuwa wamoja, yani tunakuwa sambamba na Bwana,
Being on one accord with the Lord.
tukiwa wamoja na Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And discussing future information
Kudiscuss, kuzungumza taarifa zijazo au taarifa zijazo
or updates, particularly in the context of broadcast or ongoing events.
kuhusiana na matukio mbalimbali au taarifa za habari.
Amen.
Amen.
The broadcast, what goes over the news, what's going on in the world,
Yaani kinachoendelea duniani, ulimwenguni,
or ongoing events
au matukio mbalimbali yanayoendelea kwa nchi mbalimbali.
with different countries. For example, what's going on with Israel and Gaza.
Kwa mfano kinachoendelea Israeli na Gaza,
For example, what's going on with Russia and Ukraine.
kinachoendelea Urusi na Ukraine,
What's going on with Israel and how it's interacting with the Muslim countries that are around them.
Kinachotokea Israeli na nchi zilizoizunguka,
What's going on there and what's going on here in the United States.
kinachoendelea Marekani na nchi zingine,
Broadcasting ongoing events.
kuzungumza taarifa zinazoendelea.
Jesus said, watch as well as pray.
Bwana alisema tuwe makini, tukeshe tukiomba.
Apostle Paul and Apostle Peter said, I would not that you be ignorant concerning these things,
Mtumishi Paulo na Petro alisema tusiwe tuliokosa hekima na maarifa katika mambo haya, kwamba tuwe bila maarifa.
that you be without knowledge. The people perish for lack of knowledge.
Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Amen.
God don't want you to perish.
Bwana hataki kutuangamia.
It is God's will that every man, hallelujah, live, that every man come to the knowledge of the truth.
Bwana anataka kila mtu aje kwenye kufunuliwa kweli.
It is God's will that, hallelujah, that you have life and have it more abundantly.
Ni mapenzi ya Mungu tuwe na uzima, tena tuwe na uzima wa milele.
It is God's will that he made a way for you to make heaven your home instead of hell.
Ni vizuri, ni vyema kwa Bwana wewe uhakikishe unaingia mbinguni. Yeye anataka wewe uingie mbinguni na usiende jehanamu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Here, Ephesians, turn your Bible to Ephesians 5 and 17.
Twende kwa kitabu cha Waefeso 5:17.
Thank you, Lord. Ephesians 5 and 17, it said, wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen.
Amen.
Don't be unwise,
Tusiwe walikosa hekima,
but having the understanding of what God wants you to do.
bali tuwe tunaoelewa kwamba Bwana anataka tufanye nini,
How God wants you to live.
jinsi Bwana anataka tuishi.
Amen.
Amen.
You know, the fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Tunaambiwa hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima katika yeye.
Do you fear God?
Je, unamwogopa Bwana au unaogopa wanadamu?
Or do you fear man? Do you fear God?
Unamwogopa Bwana au unaogopa shetani
Or do you fear Satan and the evil, the things that are being done around?
na maovu yanayofanyika duniani siku za leo?
For as children of God, our testimony should be,
Kwa maana kama watoto wa Mungu, ushuhuda wetu unapaswa kuwa kwamba Bwana ni msaada wangu,
the Lord is my help, and I shall not fear what man should do unto me.
sitaogopa wanadamu watanifanya nini.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And Jesus said, fear not them that can destroy the body, but not the soul.
Na Bwana Yesu alisema, usiwaogope wale wanaoharibu mwili na sio nafsi, bali mwogope yule
But fear him that can destroy both body and soul in hell.
anayeweza kuangamiza mwili na nafsi katika jehanamu.
I say again, fear him. Who? Fear the Lord.
Tunaambiwa tumwogope Bwana.
The songwriter said, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?
Kuna mwimbaji alisema, Bwana ndiyo msaada wangu, nimwogope nani?
The Lord is the strength of my life, and who shall I be afraid?
Na Bwana ndiyo nguvu ya uzima wangu, nimwogope nani?
If God be for you, who can stand against you?
Kama Mungu yuko upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
No one.
Hakuna.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we have the victory as a people.
Kwa maana tuna ushindi kama watu wa Mungu.
And we're more than conquerors in him.
Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye.
Thank you, Jesus.
Amen.
Turn your Bible to Jude 1,
Tuelekeze Biblia zetu kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3.
verse 3. Jude 1, verse 3. And we're going to expound. We're going to read and expound to verse 10. Jude 1, 3 through 10. And
Yuda 1 mstari wa 3.
it says, Beloved, when I gave all diligence to write unto you the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Hallelujah. Here, being, hallelujah, on one accord with the Lord, being, hallelujah, in tune with the Lord, hallelujah, he's admonishing us to diligently, hallelujah, with diligence, he writing unto us concerning the common salvation. This salvation in Jesus Christ is known throughout the whole world.
Yaani hii habari ya wokovu imesikika na inajulikana ulimwengu mzima.
And that what makes us Christians.
Ndio hicho kinachotufanya sisi kuwa ni Wakristo.
To be a Christian is to be Christ-like.
Kuwa Mkristo ni kuwa kama Kristo.
Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo alisema tumfuate yeye kama ambavyo yeye anamfuata Kristo.
Amen. And the scripture describe us to be like Jesus.
Na maandiko yanasema kuwa kama Yesu Kristo. Kuwa kama Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The common salvation that's well known.
Yaani wokovu ambao unajulikana mahali zote.
Amen. The man of God says, it's needful for me to remind you, to write unto you, and to exhort and let you know that it's not only well known, but I need you to fight for the faith.
Mtumishi wa Mungu anatuambia inatubidi tupambanie imani, kupambania mambo ya imani
Contend for the faith, which was once delivered to the saints.
ambayo yalipewa kwa watakatifu mara moja.
Amen. You have all these different denominations and all these, hallelujah, faiths that are out here at this time,
Kunaona kuna imani mbalimbali na madhehebu mbalimbali siku za leo
which that is an error.
ambayo ni makosa,
Why? Because there's only one Lord, one faith, one baptism,
kwa maana kuna imani moja na ubatizo mmoja, Mungu mmoja
one God, above all, through all, and in you all that have the Holy Ghost.
juu ya yote na ndani ya wote ambao na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
One Spirit.
Roho mmoja.
Amen.
Amen.
But you have all these different faiths and beliefs and denominations and all, and that brings about confusion.
Inaleta kama mchanganyiko fulani, kwa sababu kuna madhehebu yanakuwa ni yako mengi kadha wa kadha.
Acts 2:42.
Matendo ya Mitume 2:42.
And they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread.
Waliendelea katika mafundisho ya wanafunzi wa Yesu na kumega mkate.
At the birth of the church, the day that, hallelujah, Peter told them to repent and be baptized, every one of them, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Wakati ule kanisa la Yesu Kristo lilipoanzishwa, ndivyo walivyoenenda hivyo.
Reminding them that this same Jesus whom you crucified, God had made both Lord and Christ.
Aliwakumbusha kwamba Yesu Kristo aliyemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Kristo.
They were pricked in their heart and asked him, what can we do? And he gave Acts 2:38. They repented. And they were, as many as believed, were baptized in Jesus' name.
Ndio akawaambia mtubu, mbatizwe kwa jina la Yesu na ndipo mtajazwa Roho Mtakatifu.
But you have many churches, many denominations that don't believe in baptism, water baptism in Jesus' name. They have different types of baptisms. They have different ways of calling on God without using the name of Jesus.
Unaona kuna makanisa mengi wameenda mbali na mafundisho ya ubatizo, wameenda mbali na kulitia jina hata la Yesu Kristo,
But they claim to be Christian.
lakini nao wanajiita ni Wakristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God warns us against these damnable doctrines, these doctrines that will cause people to err and his people to stumble at the word.
Bwana ameshatuonya dhidi ya mafundisho haya ya kusababisha watu wajikwae katika maandiko.
Amen.
Amen.
God, so we have to be in tune with God's will and his way.
Inapaswa kuwa moja katika mapenzi ya Mungu na njia zake.
It is not God's will that none should perish, but all should come to the knowledge of the truth.
Sio mapenzi ya Bwana kwamba watu waangamie, bali wote waajilie wapate kweli yake.
So the common salvation that was given, hallelujah, that the man of God said to fight for, contend for, the faith in Christ, hallelujah, that was delivered once, one time unto the church, unto the saints.
Ndiyo mtumishi wa Mungu ametuambia kwenye maandiko tupambanie imani ambayo tulipewa mara moja kwa watakatifu.
Amen.
Amen.
The fourth verse.
Were you able to read verse 3?
No, not yet.
Read verse 3, please.
Okay.
1, 3.
Three I've already read that.
Okay. Read 4.
Okay, tasoma nne katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. For there are certain men crept in unaware, who were before of old ordained to this condemnation. Ungodly men turned the grace of God into lasciviousness, and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. There's some men that have crept into the church unaware,
Kuna yaani watu waliingia kanisani bila kufahamu,
that come in and they profess they're going to do about a good work. They come, God called them. Oh, I'm on fire for the Lord.
wanasema Mungu amewaita, wana moto wa kufanya kazi ya Mungu, wanataka kusaidia,
I want to help you. But they come in with a whole lot of foolishness.
lakini wanakuja na upuuzi mwingi.
They come in to make merchandise out of God's house.
Wanakuja kufanya biashara kwenye nyumba ya Bwana,
They come in with a takeover spirit.
wanakuja na roho ya kuondoa uongozi wa pale, wabadilishe uongozi wa pale.
Ungodly men, full of sin, turning the grace of God into lasciviousness, a whole lot of foolishness and a whole lot of sexual perversion going on in the house of God that they bring in, that pastors allow come in.
Watu ambao hawana Mungu, waliojaa dhambi. Unaona wachungaji wanaruhusu wao watu wanakuja na uchafu na dhambi na uovu mwingi.
He that let will let least he be taken out of the way.
Ni tuwe makini watu wasije wakaangamia wakapotea.
You don't let that foolishness in your regular home, and you don't let that foolishness in the house of God.
Usiruhusu upuuzi huo kwenye nyumba ya Bwana na wala kwenye nyumba yako.
We all need to make a self-examination and see where we are in the faith, the Bible says. That's being in tune with God.
Yaani inabidi tuwe wamoja na Mungu, tuwe makini tusiondoke kwenye imani.
Also, when we take Holy Communion, the broken body and shed blood of the Lord, we have to make a self-examination and make sure that we're found worthy doing that.
Na tunapokula komunio takatifu tuwe makini, tunajichunguza tusije tukala hukumu yetu sisi wenyewe, tuone kama tunastahili kuipokea meza ya Bwana.
You got spots, you got blemishes, you got stuff, foolishness in your spirit. You committed evil, you committed sin. You go to take up a broken body and shed blood. You taking damnation because you do not discern the Lord's body correctly.
Yaani ukienda kuchukua meza ya Bwana kwa njia hiyo, umejaa uovu ndani yako, unachukua hukumu yako mwenyewe,
You'll take damnation
unachukua uovu,
because you're not taking it, hallelujah, with a pure heart.
unakuwa umeshiriki meza ya Bwana sio na moyo uliotakaswa.
Amen.
Amen.
So here, corrupt men coming in unaware to overthrow the faithful many. They're full of sin and lust and so forth, coming in with their own ideas, with a takeover spirit, turning the hallelujah and denying the Lord Jesus and denying Lord God and denying the Lord Jesus, our Savior.
Yaani wanakuja watu ambao wana roho ya kuangusha uongozi wa pale, kukengeusha uongozi wa pale na kupoteza watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
And that's why the man of God got to be the watchman on the wall. He got to continue to watch over the sheep. Hallelujah. He got to continue to be the angel of the house. He got to make his call and election sure. He got to be, hallelujah, on his post to monitor anything that comes through them doors that ain't like God.
Inabidi mchungaji awe makini, kuwa makini kila kinachopita kwenye mlango wa kanisa kuingia kanisani,
Amen. Because holiness becometh God's house.
kwa maana nyumba ya Bwana inabidi ibaki katika hali ya utakatifu,
And we can't serve God any kind of way.
na hatuwezi kumtumikia Mungu ovyo ovyo kwa njia yoyote ile.
Amen.
Amen.
Read number 5, please.
Namba 5. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
I therefore put you in remembrance, though ye once knew this, how that the Lord Jesus, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. Amen. A lot of them could not, of God's people that was in the wilderness, stayed, and they died in the wilderness. Why? Because of unbelief.
Yaani kwa sababu ya kutokuamini watu waliangamia jangwani, nyikani.
We got a lot of God's people today that are in the church, but right now they have they riding the fence, hallelujah, with the world and with the church, being lukewarm in unbelief.
Tunaona wengi wako ndani ya kanisani sasa hivi, lakini wako vuguvugu, nusu wako duniani na baadhi kipande wako kanisa ndani ya imani.
God rather that you be hot or cold. If you lukewarm, he's going to spew you out of his mouth.
Bwana alishasema kwenye Ufunuo wa Yohana, ni bora tuwe moto au baridi, tusiwe vuguvugu, maana atatutapika, atatutupa nje.
But the man of God saying, I therefore put you in remembrance of these things. Paul, the other apostles say, I put you in remembrance of these things. I want you to remember what I say.
Nataka yani akumbuke alichosema mtumishi wa Mungu anasema,
But a lot of us are not in tune with God because we're dull of hearing. We are. I'm tired of hearing this gloom and doom. This stuff that's going on in the world, it don't affect me. Yes, it does.
yaani kwamba haikuhusu yaani mtu kusema kwamba haya maneno hayamhusu atakuwa anajidanganya.
When one is sad, all is sad.
Mmoja akisikitika wote wanasikitika, mmoja akifurahi wote wanafurahi.
When one rejoices, all rejoice. And these are perilous times.
Na hizi ni nyakati za uovu, hizi ni nyakati za huzuni.
These are sad times. During in 1 Corinthians 11th chapter, the man of God saying concerning Holy Communion, he said, I come to you not for the better, but for the worse.
Ndio maana mtumishi wa Mungu alizungumzia kwamba kusanyiko liwe kwa wema, sio kwa uovu, sio kwa ubaya.
When it's raining outside, when it's cold outside, we adjust.
Kwa kuna mvua nje au kuna baridi, tunajirekebisha, tunaendana na hali.
We adapt. But in the process of adjusting and adapting, we in tune with what's going on around us.
Lakini katika kujiweka kuendana na hali, tunakuwa makini na kile kinachoendelea, kinachotuzunguka.
We are knowledgeable of what's going on around us. That's why Jesus said, watch as well as pray.
Ndio maana tunaambiwa tuwe makini na tuombe, tukikesha tukiomba.
And if you watch as well as pray, you're in tune with God.
Tukikesha na kuomba tunakuwa wamoja na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Being in tune with God because you keep his commandments.
Tunatunza amri zake.
He said, if you love me, keep my commandments.
Ukinipenda tunatunza, yani alisema ukinipenda mtatunza amri zangu.
He said, no greater love is one that give his life for his friend.
Hakuna upendo mwingi isipokuwa yule anayejitoa uhai wake kwa rafiki zake.
Jesus said, he said, I am your friend because I lay down my life for you.
Na Bwana Yesu alisema yeye sisi ni rafiki zake, maana anajitoa uhai wake kwa ajili yetu.
And if you're going to be my friend,
Na kama sisi tutakuwa rafiki zake,
you do what I tell you to do.
tutafanya ambacho yeye anatuamuru kufanya.
Amen.
Amen.
That's what God said.
Ndicho Bwana alichosema.
And in doing what God said, you're in tune with God.
Na kwa kufanya mapenzi ya Bwana tunakuwa wamoja sambamba na yeye.
Amen.
Amen.
And the Lord said, my word is life, spirit, and it is life.
Bwana anasema neno lake ni roho na ni uzima.
And the more words you have in you,
Na jinsi ambavyo una neno la Mungu ndani yako zaidi na zaidi,
hallelujah, you're feeding the Holy Ghost, the more life you obtain.
unamlisha Roho Mtakatifu neno la Mungu, ndivyo utazidi kutembea na mamlaka.
You're walking in power. Amen.
Amen.
After that, the Holy Ghost will come upon you, you shall have power.
Tumeambiwa baada ya hapo Roho Bwana wa Bwana akiwa juu yetu akitujalia, tutakuwa na mamlaka.
You charge those batteries with the word of God.
Unachaji betri zako kwa kutumia neno la Mungu.
You nourish your body, you nourish the spirit man with the word of God.
Unalisha Roho wa Bwana ndani yako kutumia neno la Mungu.
For man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Hallelujah.
Kwa maana mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Nourishing your body with the word of God, what thus says the Lord every day, and walking in it.
Ukilisha mwili, roho yako, nafsi yako na neno la Bwana kila siku hadi siku.
Amen. Amen.
Amen.
Just like you eat natural food and all, he said, I send my word that you be healed. Amen.
Kama vile unapokula chakula cha kimwili, Bwana anasema anatuma neno lake lituponye.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 6, please.
6. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
And the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he have reserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. There are fallen angels that have sought, there are angels that have sided with Lucifer and were cast down, and some are bound in hell today in chains until the day of judgment.
Hao mapepo waliomfuata Lucifer mpaka leo kuna ambao wale wamefungwa na minyororo kule Jehanamu, kuzimu.
They went from angels to demons.
Waligeuka kuwa kutoka malaika wakawa mapepo, mashetani.
And many are, hallelujah, serving Lucifer at this time, serving the devil at this time.
Na wengi wanamtumikia shetani leo hii.
But many are in chains of darkness until the day of judgment.
Na kuna wengine wamefungwa na minyororo mpaka siku ile ya hukumu,
That great day, amen, of the Lord.
siku ile ya Bwana.
And as Sodom and Gomorrah and the cities about them, hallelujah, in like manner gave unto themselves to fornication and go after strange flesh and set forth for an example, hallelujah, of suffering the vengeance of eternal fire. Read 7, please.
7, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
This homosexuality that's going on today.
Yaani mambo haya ya ushoga yanayoendelea siku za leo,
It's your thing. Do what you want to do. I can't tell you who to sock it to.
yaani kila mtu afanye anachoona kinamfaa.
God is telling you.
Mungu anakuambia, anakupa maelekezo katika neno lake.
God is giving you instruction in his word. When he said be fruitful and multiply, he was talking about a man and a woman.
Aliposema tuzaane tuongezeke, alikuwa anazungumzia kuhusu mwanamke na mwanaume.
But like the word, the scriptures say in the 7th verse, talk about many have turned themselves over to fornication.
Lakini unaona maandiko yanasema wengi wameenda kwenye uovu,
The Bible says that many have gone a whoring
wengi wameenda kwenye uovu na uasherati
after strange flesh.
kwa kuacha mambo ya asili.
Amen.
Amen.
Men leaving the natural use of the woman, and the women leaving the natural use of the man.
Wanaume wameacha matumizi ya asilia ya mwanamke na wanawake wameacha matumizi asilia ya mwanaume.
You can't contain yourself.
Kama huwezi kujizuia,
You have to be sexually active.
kama inabidi uwe na mwenza,
You burning in your flesh
unawaka moto kwa hamu ya tendo la ndoa,
to be in tune with God.
uwe sambamba na Bwana.
He said marriage is honorable and the bed undefiled.
Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na kitanda cha ndoa kiheshimiwe.
But whoremongers, God will judge.
Kitanda cha ndoa kisinajisiwe, lakini wanaofuata uasherati Mungu atawahukumu.
You fornicate, you commit adultery willingly, willingly sin against God, sin against his word, you're not in tune with God, God's going to get you.
Kama unakeuka Injili, unafanya uasherati kwa kufa, unafahamu kabisa unafanya dhambi, Mungu atakuhukumu.
This thing with Sodom and Gomorrah and what I describe about these fallen angels, examples of sufferings, of the vengeance of eternal fire, hellfire.
Ni mifano hii ya Sodoma na Gomora, ni mfano wa moto wa JEHANAMU.
Amen.
Amen.
Verse 8. Likewise, the filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities. Read that, please.
8, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
You have to be careful about the things that you see and the things that you hear, because they can bring about filthy dreams,
Inabidi kuwa makini vitu tunavyoangalia na tunavyosikiliza, maanake tutakuletea ndoto chafu,
unclean dreams, unholy things that will be in your spirit that you got to purge.
vitu visivyokuwa na utakatifu
You got to get it out
ambavyo itabidi uvitoe kutoka kwenye nafsi yako,
if you're going to be in tune with God,
kama utakuwa wa mmoja na Mungu,
if you're going to be a saint, a child of God.
kama utakuwa mtoto wa Mungu.
Filthy dreamers that defile the flesh and despise dominion, despise authority, especially the leaders in the church
Yaani hao ni watu ni waasi, wanadharau mamlaka, hasa mamlaka ndani ya kanisa,
that speak evil of dignitaries, that speak evil of the men of God, that speak evil of leaders.
wanaozungumzia uovu dhidi ya viongozi.
Amen. They spoke against Moses, and God opened up the ground and swallowed them up.
Walizungumza kinyume na Musa, na Mungu alifungua ardhi wakamezwa wale waovu waasi.
Opened the ground, and they had a straight shot to hell because of the fact that, hallelujah, God is a consuming fire.
Kwa maana Mungu ni moto ulao.
God don't have time for foolishness.
Mungu hana muda na upuuzi.
He once winked at man's foolishness, but no, he ain't winking no more. He's calling for every man to repent, the Bible says.
Bwana aliita kila mtu apate nafasi ya kutubu.
Yet Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed with the body of Moses and besought not to bring against him a railing accusation, but he said, the Lord rebuke thee. Read that, please.
9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
The devil wanted to use Moses and want the hallelujah, want the body of Moses. He's saying, well, he sinned against God. I want him. No, no. The Lord rebuke you. God buried Moses.
Unaona, yani Mungu, yani malaika yule alimwambia yule shetani kwamba huna haki ya kudai mwili wa Musa, Mungu Bwana mwenyewe akukemee.
That scripture that I read before, those speaking evil of dignitaries, filthy dreamers, defiling the flesh, that's the devil that speak evil against Moses, that speak evil against the man of God, the angel of the house, that speak evil against, hallelujah, his servants, the children of God these days, that speak evil against the church.
Yaani ni adui alikuwa akitenda kazi kupitia hawa watu wote waliotenda uasi, mifano yote hii tuliyotoa.
Amen.
Amen.
Making disputes against God's people and the church of Christ.
Yaani wakileta ugomvi dhidi ya kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We rebuke the devil. Amen. And his works.
Mkemea shetani na kazi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 10, read that, please.
Mstari wa 10 tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili.
So this one, the devil, this one in Moses' body, the angels that are bound in hell to the day of judgment, the filthy dreamers and making people that dispute about the church and about what's going on in the church and what the church is doing and putting everybody in the same barrel as doing the same thing. And they know so much about how the church operates and so forth, speaking evil of God's people and so forth. The 10th verse said, but these speak evil of those things which they know not.
Naona mstari wa 10, Unasema hawa watu wanalaumu na kuzungumza mambo ambayo hawayafahamu mwanzo wao wala mwisho wao,
But what they know naturally as brute beasts, in those things they corrupt themselves. Amen.
lakini kile wanachokijua wanajiharibu wao wenyewe kwa maneno yasiyo na maana, mambo ambayo hayasaidii mwili wa Kristo.
They don't know what they're talking about.
Hawajui wanachokizungumzia,
Whatever they say is from the flesh. The flesh is, they make a judgment about things they don't know of.
wanaweka hukumu, wanaamua fanya maamuzi na kuweka hukumu kwa mambo ambayo hawayaelewi vizuri.
And in those things that they corrupt themselves. Why? Because of the fact that when you speak against God's people, you're speaking against God.
Unajua, kwa sababu wanajua kwamba wanazungumza kinyume na neno la Mungu, hawajui kwamba wanazungumza kinyume na Mungu mwenyewe.
Note that there are some that they are saints and they are ain'ts.
Kumbuka kwenye mwili wa Kristo, kwenye makanisa kuna watakatifu na kuna wale ambao si watakatifu.
And what I mean by ain'ts, they are televangelists, they are motivational speakers that pack the house, people telling people that they say, no, God is this way, God is that way, God, hallelujah, is all loving, everybody going to heaven, don't worry about it. You know what? Leave me a donation.
Kuna wale walimu wa uongo wanaambia watu kila mtu ameokoka, wote mnaenda mbinguni, hakuna tatizo, msiwe na shida na mambo haya ya dhambi, yote ni sawa, ila niachieni sadaka zenu.
That is not the operation of God's, of the body of Christ.
Sio jinsi hiyo ambavyo mwili wa Kristo unapaswa kuenenda,
That is not the operation of the church.
sio jinsi ambavyo kanisa inapaswa kuenenda.
Let everything be done decently in order in the church.
Wacha kila kitu kiende kwa mpangilio katika kanisa.
Amen.
Amen.
These people, so these things that are going on around us and people making merchandise out of God's church and the false prophet and false teachers and all, God has warned us about it in his word.
Bwana ameshatuonya katika neno lake kuhusu hao walimu na watumishi wa uongo,
And the only way you're going to be in tune with God if you, hallelujah, you say yes to his will, yes to his way, and that the word in which God has left for the church, that you be obedient unto it.
jinsi ambavyo utampendeza Bwana na kuenenda kuwa sambamba naye ni kufanya kile alichoagiza, kile anachotaka,
And in your obedience, you'll be found worthy and doing those things which are pleasing unto God.
na katika hayo ili ujulikane wewe unastahili ni kufanya mapenzi ya Mungu mwenyewe.
This concludes part one of our lesson,
Tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili,
In Tune with God.
Sambamba na Mungu.
Amen.
Amen.